Na mtazamaji, karibu katika show za NBC Premier League. Leo ni mechi baina ya Yanga dhidi ya Azam FC itakayopigwa hapa Lupaso katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao kwa sasa ni uwanja wa timu yetu ya taifa. Uwanja huu kwa muda mrefu sana haujatumika kuchezewa mashindano ya NBC. Zaidi ya yale mashindano ya African Football League ndio yaliuzindua uwanja huu baada ya matengenezo ya muda mrefu. Leo ni Yanga dhidi ya Azam. Twende tukashuhudie na twende tukatazame hisia za mashabiki kabla ya kuelekea katika mchezo wenyewe. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki kuelekea katika mchezo wapo baadaye dhidi ya Yanga. Na mimi bado nipo katika harakati za kutafuta mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida imetulia.
Wema. Unaitwa nani?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Harakati zinaenda.
Unaitwa nani?
Naitwa Asmani Nyenze aka Ali Yanga.
Mapema sana mageti hajafunguliwa. Nini hasa kimewavutia kusogea huku?
Yaani bila kujali na bila kuogopa, maana ujue Yanga ni timu kubwa. Na Yanga ni timu ya wananchi. Tukiwa kama wananchi tumefika eneo hili lengo kuja kuchangiza timu yetu ipate ushindi, na Azam najua tunawalaza leo.
Bwana, leo timu ya Yanga muda mrefu sana hamjaiona timu yenu ikiwa inacheza katika uwanja wa Taifa ama uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wewe kama shabiki unategemea nini siku ya leo?
Yaani naamini wengi wanaongea sana kwamba Yanga mbovu. Yanga ni timu kubwa na Yanga tuna mafanikio makubwa na Yanga tunatunza siri. Hakuna atakayefahamu kama Yanga inafanya kitu gani. Ila naamini wengi waliofika na wengi wananchi wanaamini kwamba timu yetu inafanya vizuri. Na hakika leo asilimia 90.3 tunachukua, Azam tunawalaza.
Ungetamani kumuona Skudu aliyeumia mnamo dakika 7 kule Tanga leo akianza na akimaliza mchezo?
Leo naamini Skudu kama Makudubela kama kawaida ataanza na kuperform vizuri. Ila zaidi ya Skudu kama Makudubela, naamini timu yote kiujumla kwamba ina mafanikio na ina uwezo wa kushinda pointi 3 muhimu. Kocha Gamondi tunamwamini kwa asilimia 100, timu yetu inashinda leo, tunatoka nafasi ya kwanza juu kileleni.
Bwana, asante sana. Nihamie kwa mashabiki wengine pale. Mzee. Mambo vipi?
Safi tu.
Wema. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Unasema mimi naitwa Ramadhani Babu Rama Utamu.
Unaitwa nani? Hiyo style ya kujichora chora namna hiyo usoni imekuwaje?
Naam.
Hiyo style inaitwaje uliojiweka usoni?
Ndugu yangu inaitwa hii style, ndugu yangu inaitwa Utamu Mpe Yanga.
Muda mrefu hamjacheza kwa Mkapa wala hamjatembea kwa Mkapa kuja kuiona timu katika show za NBC. Unajisikiaje kama shabiki kuingia katika uwanja mpya?
Ndugu yangu mimi najisikia vizuri tena sana ndugu yangu. Yaani najisikia nayo furaha ndugu yangu, ninayo furaha sana. Furaha nilionayo hakuna mtu alionayo.
Hauna wasiwasi na timu ya Azam?
Ndugu yangu, wasiwasi ya nini ndugu yangu? Wewe Yanga naye ni wa kupewa wasiwasi na mtu ndugu yangu. Acha mimi nionjoy jamani, acha mimi ni enjoy na Yanga yangu.
Yanga inakupa furaha zaidi.
Naam.
Yanga inakupa furaha zaidi.
Ana?
Nasema Yanga ndio inakupa furaha hiyo.
Ndugu yangu Yanga ndo ananipa furaha.
Bwana, niongee na shabiki mwingine hapa. Mambo vipi mzee?
Inakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Juma Hassan Kariati.
Unamzuka?
Kama kawa, kama kawa, kama kawa. Anakufa mapema tu.
Ngapi anakufa?
Azam anakufa goli 3 leo.
Tunaulamba utamu wa Azamu, tunaulamba utamu wa Azamu.
Bwana, bado nazidi kuongea na mashabiki wengine hapa. Kupata hisia zao. Kupata hisia zao. Niko na warembo. Mambo vipi?
Safi kwema.
Mzima?
Mzima, uko poa?
Unaitwa nani?
Naitwa Ema.
Leo mapema sana kwa Mkapa.
Na kwa
Show za NBC muda mrefu sana hamjaziona hapa katika dimba la Mkapa.
Kweli tulimisi sana timu yetu ya Yanga Afrika.
Mlimisi sana. Bwana, nizungumze na huyu. Mambo vipi mdada? Wema. Leo mapema na wewe ni shabiki wa Yanga maana hujavaa jezi. Wa Yanga?
Ndio.
Bwana, bado tuendelee kuzungumza. Za uzima mwanangu.
Fresh.
Mapema.
Tunamua yule mkanda chapati yule na ngano.
Hata masiala.
Tunajitandikia tu wenye liga sifuri tu. Wewe utaona?
Hata mimi
Yule yake biashara sio mpira.
Usiniambie.
Mpira ndio sisi Yanga Afrika. Ndio tunaenda hivi.
Leo dimba la Mkapa mnalizindua nyewe kwenye show za NBC.
Sisi ndo mabingwa wa nchi. Ile juzi ilikuwa bonanza, hii ndio mechi sasa.
Sio kweli. Kweli?
Hiyo ilikuwa bonanza, mechi ndio leo kaka.
Mechi ndio leo.
Wanaume wanacheza leo.
Leo unampa ngapi Azam? Azam unampa ngapi?
Namba 0. Tatu nyingi sana kaka, namba 0 Azamu. Namba 0 tu.
Azamu tunampiga 3.
Goli 3.
Tunampiga goli 3 kwa msema mdogo.
Bwana, mtani yupo kule.
Mtani ana mbwembwe. Mtani kibonde tu.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Dorcas.
Nani?
Dori.
Dori, umekuja kumtazama nani hapa uwanjani leo?
Pacome.
Pacome Zuzu. Anakuburudisha eh?
Kabisa.
Muda mrefu sana hamjaiona Yanga kwa Mkapa leo.
Yeah. Ndio maana tumekuja kwa wingi kama unavyoona.
Mapema sana siku ya kazi imewahi wananchi.
Mapema sasa wafungua mageti wamezingua kinoma yani.
Wamezingua nini tena?
Ni tulivyochomwa na jua bwana, anafungua saa hizi.
Sasa mnataka mfungulie saa ngapi mageti?
Saa 6.
Mngeujaza.
Wifi ya bure.
Eh bwana, mambo vipi mzee?
Oko, niko poa mwanangu.
Wema.
Shwari shwari kabisa.
Eh bwana, majina yako nani?
Naitwa Chegeman toka kama Tanzania.
Umetoka kama kuja kuiona Simba ama utokea?
Nimetoka kama kuja kuiona Simba. Yanga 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 mwanangu.
Simba Yanga. Nilikuchanganya makusudi, nilijua tu
Nimejichanganya. Wewe ndio umenichanganya ujue. Wewe ndio umenichanganya. Lakini nimekuja kumuona Max Nzengeli.
Max kutoka kule.
Max Nzengeli.
Ndio amekuleta peke yake.
Ndio nimekuja kumuona yeye.
Eh bwana, shukrani.
Hamna noma kaka.